Zungumza na ukapata matokeo magoli 3.
KMC ni timu nzuri. Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu kupata alama tatu, lakini mimi niseme KMC ni timu nzuri, isipokuwa na sisi leo tumeingia na game plan yetu. Tunawajua KMC ni watu wa kucheza sana mpira na tumefahamishana tuwakabe wapi. Kwa hiyo eneo ambalo tuliwakaba ndio eneo ambalo tulifanikiwa. Kwa hivyo kikubwa zaidi ilikuwa ni game plan, kama ulivyoona nimekuambia ni kwa mechi iko katika tactic technique. Kwa hivyo na sisi tulikuwa tunatumia hizo hizo ambazo tuliofundishana, mbinu ambayo itakuwa ni imara kutuwezesha kupata matokeo. Kwa namna tulivyocheza, tumecheza katika hali ya kuwa zaidi kuwashughulisha zaidi mabeki pamoja na mafulbeki wao, kuwa wasiweze kutembea na mpira kwa muda mrefu.
Dakika 10 za mwanzo walionekana kwao ndio wameuteka mchezo. Baada ya hapo ukageuka kwenu mkauteka mchezo mwanzo mpaka mwisho.
Unajua mpira uko hivyo. Hata ukutane na timu ambayo kwa wewe unaweza ukasema ni timu ambayo mbovu mbovu, lakini hakuna timu mbovu ndani ya dakika 3 mpaka 6 inaonyesha kiwango. Kwa hivyo mimi niseme wameteka mchezo dakika 10 na ndio inavyotakiwa. Lakini kwa kuteka kwao maana yake ni kutusomesha sisi na wapi tusome na wapi tuingie tuweze kupasi katika eneo hilo ambalo wanamiliki kwa upande wao.
Coach, Hassan Alifu Cheda ni mchezaji ambaye ameonyesha performance kubwa sana leo kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji, na ni mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi. Sasa uliona nini kwake mpaka leo kumpa nafasi na kuonyesha performance kubwa kwa kiasi hichi cha leo?
Hassan Haji na Cheda anacheza mechi, si kama achezi. Isipokuwa nimekuambia hii timu ina rotation na wachezaji wengi. Kwa hiyo nadhani wengi mlikuwa na kiu kumuona Hassan Haji. Kwa hiyo Hassan Haji ndo huyu na ndo huyu huyu ambaye tumeanza naye mwanzo. Na kila siku huyu bado ni kijana mdogo, kwa anahitajika kulelewa na kupewa mechi kwa namna ambayo inastahiki. Kwa hiyo leo ilikuwa game ya Hassan Haji. Game ya KMC tumefanya training kwa ajili ya Hassan Haji na tumefanikiwa, naye mwenyewe kacheza vizuri. Kwa hivyo nadhani na nyinyi mnatakiwa kama washabiki muendelee kumpa moyo aendelee kucheza vizuri katika mechi zetu zilizobakia.
Omari Omari kaenda kutumikia timu ya taifa ya Tanzania kwenye eneo la kiungo.
Mnakwenda
Ni kiungo ambaye anaonyesha performance kubwa sana kwenye timu yako. Kukosekana kwake kwa mechi inayofuatia labda na mechi ya leo, kuna kitu labda kinapungua katika eneo la kiungo?
Mimi niseme wewe ulikuwa hujui kama Hassan Haji atacheza leo. Kwa hiyo unaona sina haja ya kulijibu hilo.
Sawa, mnakwenda Tabo.
Kocha, tunakwenda Tabora ugenini, ambako nao pia hawana matokeo mazuri, lakini pia tunajua ugumu wa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Naam.
Hili unalichukulia kwa uzito gani?
Kwanza ikubalini Mashujaa inacheza ugenini, inacheza nyumbani. Kwa hivyo tunakwenda ugenini, tutaingia na game plan ya ugenini. Nadhani na sisi tutakuwa mashuhuda katika television na wengine tutakwenda katika uwanja huo tutashuhudia. Tutaona Mashujaa namna gani inacheza na Tabora. Kwa hiyo sisi hatushughuliki ugenini, tunachotaka sisi ni alama tatu kupata katika mechi zetu zilizobakia. Ni muhimu sana. Kwa hivyo kila kinachofuata kwetu sasa ni kujituma na kuweza kuweka mpango kazi mzuri wa kuweza kukabiliana kila aina ya timu mbele yetu. Kwa hiyo tunaifahamu na wao klabu ya Tabora inahitaji nao kutoka chini kuja juu. Nadhani na wao wana mchezo, wakumbuke na wao wanacheza na timu ngumu vile vile ya Mashujaa Sports Club.
Yote kwa yote, unaambia nini mashabiki wa Mashujaa kutoka katika mkoa wa Kigoma baada ya kushinda game ya leo?
Mimi kwanza niwapongeze. Niwapongeze sana. Unajua juzi mliniuliza hilo swala nikasema tulikuwa na tusizuie watu hisia zao. Kwa hivyo ilipokuja nyekundu wavae nyekundu, lakini inapokuja sasa kuna umuhimu wa kuweza kuvaa blue kuisherehekea klabu ya Mashujaa ni yao. Huwezi kuiona nyekundu wala njano bila Mashujaa katika mkoa wa Kigoma. Kwa hivyo leo niwashukuru na niwapongeze sana kwa wingi kabisa wamejitokeza, na niwapongeze na ikiwezekana na ikiona inafaa basi tuungane pamoja katika mkoa wa Tabora kwenda kutia nguvu klabu kula katika mechi yetu ya Tabora United, kwa sababu wao ni watu wachezaji, mchezaji wetu wa 12 ni mshabiki. Kwa hivyo tunaomba sana waje kwa wingi na waendelee kuisupport klabu yao na wawe kuamini wachezaji wao ambao kila kikosi wanapoona basi waendelee kuwaamini, kwa sababu kuna makubwa yanakuja mbele yenu endapo mtakuwa bado tuko wamoja, tutapata makubwa sana, na makubwa hayaji tu bila wenyewe watu kushirikiana.
Asante sana coach, na hongera sana kwa mchezo wa leo.
Mimi nashukuru sana, nyie hongereni sana, endeleeni kuisupport klabu ya Mashujaa.
Asante sana.